Wasilisho langu kwa maeneo matatu. Tutasoma hiyo 1 mpaka 8, alafu tutakwenda 9 mpaka 19, alafu 20 mpaka 29 na 30 mpaka 36 kama Bwana atakavyotuwezesha. Kwa hivyo ninamkaribisha dada Joyce atusomee kipengele cha kwanza hicho 1 mpaka 8.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa, wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu. Akaahidi kwamba atampa iwe milki yake na ya uzao wake baadaye alipokuwa hana mtoto. Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine, nao watawafanya kuwa watumwa wao na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400. Na lile taifa watakaowafanya watumwa nitawahukumu mimi, alisema Mungu. Na baada ya hayo watatoka nao wataniabudu mahali hapa. Akampa agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 8. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Amen.
Amen. Asante sana, naomba tuendelee.
Basi kama ilivyo taratibu yetu, kila mwenye point naomba please unyanyue mkono ili tuweze kwenda na wakati. Kwa hiyo kama una point yoyote hapo, karibu na Mungu awabariki. Karibu Dajeni.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Yeah. Mimi nilichokiona hapa ni cha kwanza kabisa kwenye huo mstari wa kwanza, kwa sababu kule kwenye tukirudi huko nyuma tulikotoka kwenye 6 walikuwa wanamwambia kwamba ameidharau ile torati ya nani, ya Musa. Na kwa hiyo kuhani akamkua akasema, je, mambo hayo ndiyo yalivyo? Lakini hapa tunaona Stefano hakujibu tu juu juu, alianza kuonyesha historia ili wajue. Ndio maana akajua akasema hivi, naye ndugu zangu, baba zangu, nisikilizeni. Kwa hawa ni kama ni ndugu moja, lakini kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwakumbusha historia ili wajue wanatoka wapi, ili wajue chanzo na asili yao. Ndio maana akawa amemwongelea Ibrahimu. Na Ibrahimu katika tunapoongelea imani, kwa sababu wao ndio walikuwa wanajiona wana imani kubwa, kwaona akina Stefano au wanafunzi wa Yesu wanatenda mabaya, lakini alikuwa anajaribu kuwaonyesha baba wa imani alianza Ibrahimu, ambaye yeye ndo alipewa katika nini? Katika hiyo aliambiwa kwamba atoke kule nyumbani, atoke mji aliokuwa nao aende sehemu yoyote. Hizo ni process zote wanajaribu kukumbushwa, na hii inajifanya kwamba tunapokuwa sisi tunaponyondaga kwamba tumeokoka zaidi kuwashinda wengine, inabidi muda mwingine na sisi tukumbuke tunapotoka ni wapi, kwamba tunaokolewa kwa neema. Kwa hiyo hata kama kesho na sisi tunamuona mtu anatenda dhambi whatever, jukumu letu sisi ni kumwombea. Kwa hiyo sasa kwa hapa hivi vyote vimejaribu kuongelea tu kwamba Ibrahim, na kama tumeshamsoma Ibrahim, labda na sisi wenyewe vile vile tuangalie tujue kwamba kujikumbusha kwamba tunaona kwamba Ibrahim alitoka kwake, aliahidiwa ardhi. Umeona eh? Na hii yote ilikuwa inaonyesha kwamba kuna baraka ndani ya ardhi. Hata ile ardhi wanaiongelea wao, aliyeahidi mwenyewe, aliyeahidiwa hakukanyaga, lakini aliambiwa uzao wake utakanyagwa. Sasa uzao ni nani? Uzao ni huyo Stefano na hao ambao wanamhukumu. Kwa hiyo hili ni jambo la kuonyesha, na hivi vile anajaribu kuwakumbusha katika ile zile ahadi Mungu alizotoa, kulikuwa kuna Kulikuwa kuna ardhi kwa ajili ya imani alipewa, kwa sababu mtu anaambiwa toka hapo uende katika mji fulani, ni imani imekupeleka, kwa sababu you don't know where you are going, lakini kwa imani alitoka nyumbani kwao mpaka kwenye ile ardhi alipokuwepo, na still bado akaambiwa kama kulikuwa kuna uzao ambao hajauona, bado ni kwa imani ambao ule uzao ulikuja kwa imani. Kwa hiyo na wao wanakumbushwa ndani ya ile uzao wa imani, na wao wakiwemo. Umeona, bado wakawa wanajaribu kuonyeshwa kwamba pamoja nyinyi mnafanya haya yote, lakini hii hadhi yote ilitokana kwa imani, kwa ule utumwa ambao ulitoka kule. Naomba kwanza niishie hapa, afu mimi nitaendelea baadaye kidogo, maana naona najieleza sana. Je, nikatoka.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Asante sana Dajeni, umeeleza vizuri na ndio uzuri wa ukiwa mwalimu wa wiki iliyopita. Umetufumbua hata ambao hatukuwepo, ambao hakuwepo atakuwa amepata clear picture. Kwa hiyo kama kuna mwingine ana pointi ya kuchangia tena, karibu please. Jeni, una pointi za kuendelea ili tusipoteze?
Yes, yeah. Kwenye ule mstari wa 5 kidogo hapa ambao unasema hivi, wala hawakumpa urithi huu hata kiasi cha kuweka mguu, akaahidi kwamba atampa.
Karibu.
Kwa hiyo wao walikuwa yani, pamoja walikuwa wanajiona wao wanafaa, lakini wakumbuke yule mtu aliyeahidiwa kwamba atapewa katika urithi yule ulikuwa ni uzao, japokuwa yeye mwenyewe mguu hakuweka. Umeona, hata huyo Musa mwenyewe hakufika. Kwa hiyo sasa hapa wao wanapojiona kwamba wao ndo wanastahili, wao wana haki, lakini wao ndo walikuwa kinyume na hicho kitu ambacho wanamshutumu nani? Stefano. Na ndio maana Stefano anajaribu kuwakumbusha. Umeona? Anajaribu kuwakumbusha historia, kama ndo hapa amekuja, kama hapa ameongelea amemwongelea nani? Ibrahimu, kaongelea uzao, kaongelea utumwani kwake wote. Umeona? Kwa hiyo anyway, akaongelea mpaka agano lote hili lote, kwa sababu Mungu aliongea na agano la Ibrahimu, agano la uzao, agano la tohara, yote. Sasa kwa mfano kwa sisi wa Kristo tunapokutana na watu ambao lese wanajiona wao wanastahili, kwa hiyo hata sisi tuna uwezo huu. Hata makanisa sasa hivi tukiangalia kwenye madhehebu bado tunapingana. Hichi kinachofanywa hapa, makanisa ya leo yapo. Lakini sasa tunaposimama na matendo ya Kristo au tunaposimama tunapojifunza haya, hatutoangalia kwenye nini, kwenye sijui Msabato wewe unasema hivi, mimi si Mkatoliki nasema hivi, nimesema hivi. Tuangalie historia ilianza wapi. Kwa sababu hata sisi wenyewe hapa humu ndani tuna historia kwamba tulikuwa tunaabudu mizimu. Wote hapa tulipo hapa, vizazi vinne vitatu nyuma tukivirudisha huko, wote tulikuwa tunaabudu mizimu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaanza kwamba kuna kwanza unajiona wewe unastahili, nitakukumbusha, kumbuka tulikuwa na hii kitu, lakini kwa neema Mungu alitupa hii kitu. Kwa hiyo tunarudi nyuma na kukumbushana. Naomba niishie hapo, wengine waendelee.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana. Karibu Ima.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, sorry.
Amen.
Siko mbali sana na Sister Jane, ila mimi hapa tu nataka kuongezea kitu kidogo kusema kwamba pamoja na kwamba kujua historia kilipotokea, lakini ni kujua ile kwamba ahadi inasemaje, kwamba inaanzia wapi na inaishia, kwa sababu wenyewe walikuwa wanaishia tu pale katikati kwa Musa. Kwa hiyo ndo alikuwa anajaribu kuelezea kwamba bado inaendelea, kama huyu mtu unaomkataa ndo mpango wa Mungu kwamba ulikuwa uwe hivyo. Kwa hiyo ndo maana that's why I believe kwamba hiyo kama alivyoelezea, yani nilichoongelea hapo kwa Sister Jane ni kwamba alikuwa anajaribu kuwapa kweli kwamba huyu mnayemkataa ndo, yani alianzia huko na yeye ndo alokuja kumalizia, lakini nyie mnakuwa mioyo yenu migumu, mnaendelea na kiburi kumkataa. That's all I wanted to add. Asante.
Amen.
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 Ubarikiwe. Karibu Lea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ya, anataka tu kuelewesha kwa huyu mtumishi aliyemaliza kabla ya huyu aliyetoka hapa alivyosema kuabudu mizimu, ndio sijaelewa, kwa sababu amesema hata kwa vizazi vilikuwa tunaabudu mizimu, ndio sijaelewa, labda anieleweshe vizuri kidogo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Dada Lea ni hivi, yani tunaposemaga mizimu ni zile tamaduni zetu, umenielewa? Pale walipokuwa wanaweka kwenye mti fulani, yani unaweza ukasema babu yako wewe maybe alikuwa okay, lakini babu yake na babu yake kulikuwa na taratibu zao. Kuna hizi mambo ya unyago, kuna wengine wanafanyiwa vitu fulani, hivyo vyote vimejaa ndani mle, kuna nguvu, umeona, haviko tofauti. Au kwa mfano kama kuna makabila ambayo ikifika muda fulani kwenye misiba lazima nywele zinyolewe ziwekwe kwenye makaburi, vitovu. Kuna wengine hata hii kondo si la uzazi, ukimnyima sio mama mkwe anaweza akajisikia vibaya sana. Lakini nyuma yake ndio huko kuna mizimu, yani kuna ingine mizimu, uchawi na uganga.
Umenielewa eh? Ndio hivyo, ambao mpaka sasa hivi bado kuna wengine wanaabudu kwenye familia, kuna wengine wameokoka na kuna wengine bado kuna mvutano. Mpaka hapo umenielewa?
Okay, asante. Asante, asante, yeah.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sorry, mimi nashindwa kunyoosha mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Hata naomba unisamee, nashindwa kunyoosha mkono. Mi point yangu ni moja ndogo tu, ni kwamba Stefano, tunakumbuka tuliosoma kitabu cha Mwanzo, tunakumbuka ilivyoanza, tuliona jinsi mbegu ya Kristo ilivyoanzia kwa Adamu, ikaenda ikaenda mpaka ikafika mahali ikawa haieleweki iko kwa nani, ni nani aliyoibeba, mpaka alipokuja sasa Ibrahimu alipokuja kuitwa kutoka Harani, ndio ambaye sasa tumemuona yeye ndo anakuja, Mungu alivyombariki alipotoka Harani, alipotii ndio alipobarikiwa, akaambiwa uzao wako ndio utabarikiwa.
Oh,
Umeona? Kwa hiyo sasa hapa ndio maana Stefano anaongelea haya kuonyesha, yani mwisho wake alikuwa anawapeleka where Jesus is coming from, ambayo hawa kuna mahali wame lose sight, kwa sababu wenyewe walikuwa wanamwangalia Jesus as Jesus, mtoto wa Yusufu, wanasahau ahadi hii ya kwamba Masia atazaliwa, atakuwa wapi. Kwa hiyo he had to start from there. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Kuna mwingine ambaye anataka kuongea kabla tujaendelea? Maana najua tuna mistari mingi kidogo na kwa sitaki tupoteze muda. Kuna mwingine ambaye ana point yoyote? Basi karibu Darazia uendelee.
Okay, asanteni sana. Asanteni sana. Hizo point zenu zote mlizozisoma ziko very valid. Okay, sawa kabisa. Nashukuru kwa hizo point mlizosema. Kimsingi hapa tunaona ni kama Stephen anapata hiyo fursa ya kujieleza hiyo, na tunavyoona kwamba Stephen anapata nafasi ya kujieleza ni kwamba kama huko mwanzo nyuma yake mnaona kwamba kumekuwa na hawakufurahia maisha yake na jinsi ambavyo alivyokuwa anafanya kazi na chochote kile yote alikuwa anafanya. Kwa hivyo hapo walikuwa anatafuta tu sababu ya kumjaji. Kwa hivyo ndio tunaona hapo. Kwa hivyo sasa ameitwa, kwa hivyo ameanza na hiyo historia kama imeshasemwa kuanzia mwanzo, tulitoka wapi, tunakwenda wapi, tulipo. Kwa hivyo alikuwa tu anawakumbusha kwamba hichi anachosema yeye sio kwamba ni kitu kipya, ni kitu ambacho wanakijua, wamekisikia, lakini wanajaribu kukiignore. Kwa hivyo kwa mfano summary ya hii chapter ni kwamba inaongelea tu utetezi tumeshasema, ahadi za Mungu mmesema, ili pia anasisitizia, anaelezea kuhusu ile agano la Abraham, walikotoka na huko anakokuja, kwa sababu wao ni wana wa agano. Alafu pia tunaona pia kuna mambo mengine tutaona kwamba kuhusu nafasi na majukumu ya Yusufu na uongozi wa Musa, na alafu kingine pia tutaona mpango mzima wa Mungu wa ukombozi. Kwa hivyo yani hii ni plan yote, hii ni ana build, kwa sababu hili ni kanisa la kwanza, huu ni msingi. Kwa hivyo yani wanajaribu kuwekana sawa. Kwa hivyo hapa mmeshasema ahadi tunaziona hapa zimeshasemwa, aliahidiwa lakini hakuzipokea, lakini aliamini kwamba Mungu ni mwaminifu na hichi lazima kitatokea. Kingine ambacho hakikusemwa ni kuhusu kutahiriwa kwa Isaka, alielezea kuhusu ile ahadi. Kwa hivyo hapa pia hii inaashiria kwamba ni agano la mabadiliko ya kiroho, kwa sababu ni 8 pia ni namba ya mwanzo upya. Kwa hivyo inabidi hao watu watahiriwe ili waweze kubadilika. Alafu kingine tunachokiona hapa ni kuhusu mmeelezea kuhusu hiyo historia, lakini sio tu kujua kusoma kama kawaida, lakini kama mnamuona jinsi anavyoelezea, alikuwa anajua kwa undani zaidi na alikuwa anaelewa kwamba Mungu, kusudi la Mungu ni nini, na jinsi alivyokuwa anawapanga, anamuelezea mmoja baada ya mwingine. Alikuwa anaelezea yani kuweza kuwakumbusha plan nzima ya wokovu na jinsi ambavyo Mungu alivyopanga na jinsi ambavyo ameweka watu tofauti tofauti na kila mtu ana nafasi yake. Kwa hivyo tunaona kwamba alikuwa na, yani alikuwa anaongea kwa ujasiri, alikuwa na kibali, yani alipata fursa. Yani alipata fursa kwa sababu tunaona baada wao kujazwa na Roho Mtakatifu walianza kuhubiri. Kwa hivyo na yeye alivyoona hii akaona hii ni fursa nyingine, kwa sababu alikuwa ameletwa katika hilo baraza la Masanhedrin. Hawa ni wale watu makonki wale ambao wanajaribu kupinga, wakubaliani na Yesu. Kwa hivyo alipata pia fursa na alikuwa anaelezea kuhusu ahadi za Mungu, kwamba kuwakumbusha kwamba Mungu ni promise keeper, kwamba hapa tulipofika kuna mambo mengi ambayo yamefanyika huko nyuma towards mpaka hapa tulipofikia. Alafu pia tunaona mmeshasema hiyo, sihitaji kurudia, ahadi alizoahidiwa ambazo hakupokea. Alafu kingine pia tunaona kwamba Abraham alitengwa kwa sababu aliambiwa kwamba aondoke kwenye nchi ya baba yake aende kwenye nchi ambayo Mungu atampa. Tunaona kwamba ilibidi atii. Kwa hivyo na saa zingine inabidi hapo tulipo Mungu inabidi atuondoe, kwa sababu Abraham alikuwa ni wa ahadi na alikuwa na destiny kubwa, na asingeweza hiyo destiny yake isingeweza kufanya kazi hapo alipo. Ilibidi Mungu aweze kumtenga ili aweze kufanya kazi katika maisha yake. Alafu pia tunaona kwamba hiyo nchi mmeshaiongelea, aliambiwa aondoke. Kwa hivyo tunaona kwamba ndio nimeweka tu kwamba hii hapa okay, sihitaji kurudia tena hiyo point. Haya, kingine tunachokiona, nimeshasema asisujudu miungu mingine. Kingine tunaona kwamba alibidi aondoke ili kuanzisha na kuhakikisha na kudhibitisha agano la ahadi Kanaani, kwa sababu hiyo ilibidi aweze kuondoka, kwa sababu hapa kama hiyo Mwanzo 12:2 na 3 inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hivyo ilibidi aondoke, hiyo plani isingefanyika hapo alipo. Haya, kingine ni kuhusu kwamba alivyokuwa anaelezea Steven, alisema kwamba watakuwa ni wageni, watakuwa ni watumwa na watatendwa mabaya katika miaka 400. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hii miaka 400 tunaweza tukaangalia tu kwa haraka haraka tukaona kwamba waliteseka sana, walikuwa watumwa, walikuwa wanaonewa, lakini kimsingi katika hiyo miaka 400 ilikuwa ni maandalizi ya ukombozi. Tunaona kwamba huu ni muda wa kuandaliwa. Kwa hivyo tunaona kwamba mateso yanaongeza nguvu. Tunaona kwamba kwa mfano hayo mateso waliokuwa nayo katika miaka 400 sio kipindi tu cha kuteseka, bali ni kuongezeka kwa wingi na utambulisho, kwa sababu kama unavyoona katika walikuja 70, walikuja kutokana na njaa, lakini waliongezeka. Kwa hiyo tunaona katika kitabu cha Kutoka 46:27 inasema mpaka yani walitoka kutoka 70 na wameongezeka kuwa taifa kubwa. Kwa hivyo katika hiyo Kutoka hapo inasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzao sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Haya, huyu mfalme huyu akawaambia hivi, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Kwa hivyo yani hao watu walikuwa wameahidiwa nchi mpya, na hiyo nchi walikuwa wanaenda ilikuwa ni nchi ambayo tayari kuna watu ambao wamekaa. Kwa hivyo kama wangekuwa ni watu wachache wasingeweza kukabiliana na hao watu. Kwa hivyo waliwekwa hapo, wakaona ni kama mateso, lakini Mungu alitaka awaongeze na aweze kuongeza nguvu na mamlaka na utajiri, ili hata kama wanapopita wanaenda kwenye hiyo nchi, watu wakawajue kwamba wakawaogope, na pia wakawe na nguvu, wakawapige na kuweza kuondoa maadui zao. Kingine katika hiyo miaka 400, kwa hivyo yani tunaona saa zingine mateso sio kitu kibaya, mateso ni kitu kizuri, kwa sababu Mungu anatuandaa, anatupa msuli, tunamjua Mungu zaidi, yani tunamuelewa zaidi, tunakuwa na confidence, yani hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Na kingine pia katika hiyo miaka 400 tunaona kwamba ni kukamilisha muda wa Mungu. Yani hapa ni muda wa Mungu. Mungu anaenda kwa majira na kwa nyakati, sio Mungu, yani Mungu ni Mungu wa mpangilio. Kwa hivyo tunaona kwamba huu muda pia ni Mungu aweze ili muda wake uweze kufika, kwa sababu kwenye Ecclesiastes nasema kwamba there is a season for everything. Kwa hivyo that season ilikuwa haijafika, kwa hivyo ilibidi wakae hapo. Kwa hivyo tunaona kwamba muda mwafaka wa kulitimiza ahadi yake na uaminifu wake ulikuwa hujafika. Wakati wa Mungu ndio wakati unaofaa Yani Mungu huwa hawai wala hachelewi. Kwa hivyo Wagalatia 4:4 inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa nchi chini ya sheria. Kwa hivyo naye Mhubiri 3:11 inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa majira, anaenda kwa timing, yeye anaona mwisho. Kwa hivyo hapa muda wake ulikuwa haujafika, kwa sababu unaona kwamba Mungu alivyoanza akaongea na manabii mpaka eventually Yesu akaja akazaliwa. Kwa hivyo na kingine tunachoona kwamba kingine hii miaka 400 ni kwamba dhambi na hukumu, kwa sababu huko alikokuwa wanaenda kulikuwa kwamba Mungu alikuwa wahukumu hao watu, lakini muda wake ulikuwa hujafika. Kwa hivyo tunaona kwamba hapa anasema katika Mwanzo na kizazi cha nne okay, yani dhambi na hukumu. Kwa hivyo hapa yani alikuwa anamaanisha kwamba kuna lazima, unakumbuka Sodom na Gomora, yani dhambi ilifikia mahali inabidi Mungu awahukumu. Kwa hivyo wale watu kule ambako walikuwa wanaenda, yani ilikuwa kwamba bado yani dhambi yao haijakamilika. Kwa hivyo ili Mungu aweze kuwahukumu ilibidi kifikie kiwango fulani ili waweze kuhukumiwa. Kwa hivyo na sisi pia hapa ni funzo na ambacho najifunza mimi kwamba tutende mema, yani tuishi maisha mazuri, kwa sababu hata zile dhambi tunazofanya tusiposamehewa na tukatubu, yani kuna kikomo chake kinafika tuweze kupata hukumu. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba ilikuwa bado muda haujafika na wa haki ya Mungu kwa Waamori na ukombozi wa Waisraeli. Kwa hivyo na kizazi cha nne, kwa sababu pia walikuwa wameambiwa kwamba kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori. Kwa hivyo uovu ilibidi utimie ili Mungu awahukumu, wahukumiwe ili wana wa Israeli wachukue hilo eneo. Alafu na kingine, mafunzo gani tunajifunza katika maisha yetu ya kiroho ni kwamba kuvumilia katika majaribu na mateso, kwamba kuna umuhimu wa kusubiri ukombozi wa Mungu. Utumwa ni kifungo cha dhambi na ukombozi kupitia Yesu. Kwa hivyo na sisi tunapaswa kujifunza kwamba dhambi inatufunga sisi. Kwa hivyo tunapaswa yani dhambi inatufunga na inatufanya kuwa watumwa. Kwa hivyo ni vizuri tuache dhambi ili tuweze kupata ukombozi. Kwa hivyo hapa anasema kwamba hii Yohana anasema kwamba Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo hapa dhambi ni kifungo, kwa hivyo tuache kutenda dhambi. Alafu na kingine tunapaswa kuwa na imani na kutii, tumeshasema hiyo, ili tuweze kupata hiyo ahadi. Tuvumilie majaribu, tusikimbie, ni process, tukae tutulie. Kwa hivyo aya, na kingine pia ambacho nimekiona ni Mungu atahukumu mataifa. Mmeshasema hapo kwamba yani vita sio vya kwetu. Kwa hivyo tunaona baadaye huko tunapokwenda jinsi ambavyo Mungu aliwahukumu hawa wana wa Egyptians kwa kuwatesa hao Waisraeli. Na nikaweka hiyo, Bwana atawapigania nanyi mtakaa, na Bwana atawapigania ninyi nanyi mtakaa kimya. Tunaona, tunajua jinsi ambavyo Mungu hatimaye aliweza kuwapigania na kuweza kuwatoa. Na kingine tunaona kwamba watatoka utumwani na kwenda kumwabudu Mungu. Kingine tunaona kwamba walionewa wivu. Yaani tunaona kwamba hapa tunaongelea kuhusu Yusufu hapa. Okay, sorry, nimemaliza.
Dakika.
Nimepitiliza, naomba mnisamee bure. Haya, naomba ni stop sharing, naomba tuende kwenye the next one. Okay. Joy na share nini?
Nothing.
Okay, just a minute. Okay. Okay, sekunde moja.
Unataka nisome katika Biblia yangu wakati unatafuta?
Yes, ndiyo tafadhali naomba usome, naona ya kwangu imedisappear.
Okay. Naendelea mstari wa 9.
Unasema wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kanaani, na dhiki nyingi, wala baba zetu hawakupata chakula cha kuwatosha. Hata Yakobo aliposikia ya kwamba huko Misri kuna nafaka, akawatuma baba zetu mara ya kwanza. Mstari wa 13. Hata safari ya pili Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake, jamaa ya Yusufu ikawa dhahiri kwa Farao. Yusufu akatuma watu akamwita Yakobo babaye na jamaa zake wote pia, watu 75. Basi Yakobo akashuka mpaka Misri, akafa yeye na baba zetu. 16. Wakachukuliwa mpaka Shekemu, wakazikwa katika kaburi lile ambalo Ibrahim alilinunua kwa kima cha fedha kwa wana wa Hamori huko Shekemu. Basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahim ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu. Huyo akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru wawatupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Hiyo ni 19, ni mpaka 20.
Hapana, ni 19.
No.
Hapo hapo.
Amen. Basi kama kuna mtu ana point ya kuchangia tena, karibuni tunyooshe mikono tena tuendelee, na Mungu awabariki. Karibu Jeni.
Nitaenda kwenye mstari wa ngapi? Samahani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vimenigusa katika mistari na vingine nitachanganya changanya. Mimi kwenye mstari wa 9 nimeona tu kwamba inaongelea tu kwamba jinsi ndugu zake kuna wivu, lakini pointi kubwa walimkusudia mabaya. Umeona? Lakini tunapoenda kwenye mstari wa 10, wao walimkusudia mabaya, wakajua kama wamemalizana naye, lakini mstari wa 10 unaonyesha kwamba yani ila Mungu akamkusudia mema. Na ndio maana hata Farao, kama tunakumbuka tulivyosoma, alisema hivi, alijiuliza tutampata wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu? Umeona? Na akampa hivyo vivyo, na ni mwenye hekima. Kwa hiyo hii kwenye mstari wa 9 na wa 10, tukiwa kama sisi wa Kristo tujifunze, kuna watu watatukusudia mema, mabaya, sorry, watakusudia mabaya, especially tunapokuwa tumebeba jina la Yesu tunapohubiri, lakini Mungu atakuwa na sisi na Mungu atakutusudia mema na wao watabaki wanashangaa. Haya, katika mstari wa 11 ambao mimi nitauchanganya na wa 12, kuna njaa huko wapi wakina Yakobo, lakini hii ambayo mimi nilipoona kuna kitu kimoja nimejifunza, yaani kwamba nimejifunza kitu kimoja, Mungu huongea na wale watu hata wasiomwamini. Kwa mfano, hii ndoto ya hii ilitokea huku Misri, kwa nini Mungu hakuiachia upande wa kina Yakobo? Lakini Mungu alikuwa na kusudi, yaani Mungu anapobeba kusudi lake aangalii kama sehemu hii kuna walokole au kuna sehemu hii hamna walokole, lakini as long tu kusudi lake likajulikane na likatambulikane. Kwa hiyo tumeona hapa Mungu yeye ile ndoto aliipitisha kwa Farao, na Farao sio mcha Mungu, sio mlokole. That is number one. Number two, ile nchi ilikuwa sio ya wacha Mungu wa walokole, walikuwa na miungu yao, lakini Mungu alikuwa na sababu yake mwenyewe kwa ajili jina lake likainuliwe, akamuibua Yusufu ndani ya nchi ambayo hawamwabudu Mungu. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa likiwa kusudi la Mungu, haangalii Mungu kama nchi wanamwabudu Mungu au hawamwabudu Mungu, lakini kama yeye na kusudi lake lazima lifanye nini? Litendeke. Hiyo ndo nimeiona mimi. Alafu kwenye mstari wa 13, samahani kidogo naenda haraka haraka sana. Mstari wa 13, nimeona na nani nini Yusufu na yani nimeona kwamba Yusufu ni mtu sorry, ile bado nilikuwa naelezea kwamba Kwamba Mungu anaweza akaweka shibe kwenye sehemu ambayo wamwamini na akaweka njaa na sehemu inayomwamini, lakini yote inaendana na kusudi lake litimie. Alafu mstari wa 13 ambao mpaka wa 14 hapo, mimi nilichoona Mungu alimpa neema na hekima kwa kusamehe, yani kwa kusamehe hawa ndugu zake, kwa sababu tunajiona kisa cha ndugu zake, lakini Mungu alimpa neema ya kusamehe. Sasa kwenye kusamehe ni kitu gani ambacho nimejifunza? Yani kusamehe ni tabia ya uungu, yani ni tabia ya Mungu. Kwa sababu ukiangalia tabia ya Mungu, sisi wote mpaka majira haya tunaongea hapa wote, ni kwa neema Mungu alisamehe dhambi zetu. Ni kwa neema Mungu alisamehe huko tulikuwa kwenye mapoli mengine machafu hayastahili, lakini Mungu bado akatutakasa akatusafisha mpaka leo hii vinywa vyetu vinanena maneno yake. Lakini before hivi vinywa vilikuwa vitende. Kwa hiyo tunaposema kusamehe, maana mimi I don't know, hii ni revelation nyingine imeniingia. Mimi nilikuwa najua kusamehe ni kuachilia tu uchungu, kusamehe kwa ajili ya afya yangu, ninapobeba uchungu magonjwa yanaongezeka, lakini ni tabia ya kiungu. Mungu msamehe, na Mungu anawapenda wanaomwabudu na wasiomwabudu. Anawapenda watu kwenye madangulo hata kwenye madisko, kwa sababu ndani ya madisko na huko kwenye madangulo bado kuna watumishi wake. Ndio maana tuna wachungaji wengine ni majambazi, walikuwa majambazi, wengine walikuwa makahaba, kuna Rahabu, mnaona. Kwa hiyo ni tabia ya kiungu, Mungu usamee. Alafu ngoja niende haraka haraka, na hii inatukumbusha tu point namba ngapi ya makaburi Shekemu. Walikumbuka makaburi yalikotoka, yani ile ilikuwa ni sehemu ambayo Ibrahimu alinunua kwa pesa zake, na kama tunasoma hakutaka kupewa bure, alijua kwamba uzao wake lazima ufanye nini, uwe pale. Alafu kuna hii kwamba huyu mfalme na hii mfalme alipoanza kuonea ile nani aliposema hivi, basi wakati ule ahadi ambayo ya Mungu alimpa Ibrahimu, hii Ibrahimu alimwambia hivi Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa kama nyota za angani, kama tunakumbuka. Kwa hiyo hii ndio ule uzao ukazidi, lakini Ibrahimu yeye mpaka anaondoka mrithi wake alikuwa ni Isaka. Umeona? Sasa kumbuka, mtu anakuambia nitakupa uzao kama huu. Umeona? Ndio maana tunaambiwa imani ni nini? Ni mambo ambayo yajayo, yatarajiayo, hujai kuyaona. Hiyo ndio imani. Vitu ambavyo Mungu anaviongea havipo kwenye akili yako wala kwenye mawazo yako, ni vitu havipo, hujawahi kuviona. Sasa mpaka mimi imagine yourself unakufa na mtoto tu Isaka, na umenipromise mimi nitakuwa na watoto kama nyota za angani zilivyokuwa nyingi, lakini hapa ndio ilifanya nini? Ndio watoto wale, ile ahadi ndio ilikuwa inaona katika kuongezeka. Naona hata huyu Farao mwenyewe aliona mle ndani kuna baraka zake, na ndio maana ule ongezeko lile ilikuwa sio ongezeko tu la kawaida, kulikuwa hakuna mambumbumbu hapa, ni watu ambao lakini ndani yao kuna kitu ambao ameona. Na nimalizie tu la mwisho kwamba tunapoona kwenye kusudi la Mungu lazima utainuliwa hila. Umeelewa eh? Kwa sababu hapo tunaona hivi vyote tunavyosema tunasoma ni zile ahadi Mungu alikuwa anasema na vingine vilikuwa vinatendeka kutokana na ahadi zake. Sasa kwenye sehemu yote ambayo kuna kusudi la Mungu, hila adui atainyanyua. Sasa kwenye ile hila kuna machozi pale, kuna mateso. Yaani tunaposema mabaya, vitu vyote vinabebeshwa pale. Na hii nimejifunza, kuna mtu anaweza akapita kwenye mateso. Mimi siongelee kwenye Bible. Mimi nimetoka as I'm talking to you guys now. Unaweza mtu mmoja hapa Joy anaweza akapita kwenye mapito fulani, kumbe Mungu anamnyoosha. Mimi niko Joy alizidi dhambi. Leo yani hii imenifundisha sana, mtu anapopita kwenye mateso mengine, kwenye machozi, Mungu anamtengeneza. Kwa sababu hapo tunaona dalili anaanza kuwatengeneza hawa hata kumkumbuke Mungu. Kwa hiyo na sisi tujifunze vitu viwili. Mtu anapopita kwenye mateso, kuna two choice ya kupiga goti kumsaidia kuomba au kukaa kimya. Lakini most of the time tunapoanza kutoka kuanza kumungu, kuna vingine vinaturudiaga sisi wenyewe. Hicho mimi ndichojifunza. Mbarikiwe.
Amen, amen.
Amina, amina. Karibu Daiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Ningependa kwa neema ya Mungu kuchangia ule mstari wa 17 ambao unasema, basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia, wale watu walizidi na kuongezeka sana huko Misri. Kwa hiyo tunaona ni tabia ya Mungu ili kutimiza ile ahadi, unakuta anabariki mtu, anastawi, kwa sababu pia amesema hivyo katika Kumbukumbu la Torati 8:18 ambayo kwa anasema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Wakati mwingine Mungu anaweza akatubariki sana. Wakati mwingine unaweza ukaona milango inafunguka, baraka zinaingia, utajiri, tunashangaa pesa inakuja, hatujui hata imekujaje, tunashangaa tunabarikiwa. Lakini wakuta sasa badala ya sisi kwamba tuende mbele za Mungu tumuulize Mungu, mbona haya mambo unakuta, mbona hizi baraka zimezidi kuwa nyingi, una kusudi gani? Wakati mwingine Mungu anatubariki ili aweze kutimiza lile agano, ili atutumie kuwa baraka juu ya wengine. Lakini sisi Mungu anapotubariki, tunapoona labda mali imeongezeka, ndo sisi tunaongeza sasa matumizi. Anapoona labda ametupatia pesa, hatuulizi Mungu umetupa hizi pesa kwa sababu gani? Kwa sababu pia ni hivyo hivyo ni wana wa Israeli, anaongea pia katika Hosea 2:8, alianza kuwabariki, wakaanza kuwa matajiri, wakaanza kufanikiwa wenyewe, wakatoka na kwenda kuitumikia miungu mingine. Hawakuuliza kwa nini Mungu amewabariki vile. Mungu anavyowabariki anataka wamtumikie. Mungu anavyotubariki anataka tumtumikie kwa mali zetu, anataka tumtumikie kwa vile vipawa vyetu. Mungu anataka tutumikie. Sio kwamba Mungu anapotunua basi na sisi tujiinue. So Mungu anapotunua ndo tumwache Mungu na kwenda kutafuta miungu mingine. Tuache Mungu na kuweza kufanya vile Mungu amevyotubariki kuwa kama miungu yetu. Kwa tukumbuke kwamba tunapoona tumebarikiwa, milango imefunguka, pesa imeingia, turudi mbele za Mungu tumuulize, je, Mungu unataka kutimiza ahadi gani? Wakati mwingine labda Mungu labda amemsemesha mtu kwamba wewe utakuwa labda baba kwa ajili ya watu wengine. Labda mtu anaona milango imefunguka, anasahau Mungu alimwambia nini, anasahau Mungu alimpa agano lipi. Kwa nadhani kwamba Mungu amenibariki sasa ndo naenda kuongeza gari, Mungu amenibariki, wengine ndo naenda labda kuongeza majumba, kumbe hiyo pesa amekupa ni kwa ajili ya kazi yake. Kwa Mungu atusaidie sana tuweze kujua kwamba anataka nini juu ya baraka zile amezotupa, ili kwa sababu tunapotumia mali vibaya na kati ametupa kwa ajili ya kutimiza agano lake, atatufanyia kama wana wa Israeli katika Hosea ile 3, Hosea 2:9 pale analiwanyang'anya kila kitu. Kwa unakuta wengine, unakuta labda kuna tumeona wengi pia, unakuta Mungu aliwabariki, wanashangaa tu wamebarikiwa ghafla, wakajiinua juu, wakaanza kutumia pesa vibaya, baadaye unakuta wanarudi kwenye umasikini, wanaanza tena kumlilia Mungu, wasijue kwamba Mungu aliwapa pile kwa nafasi ili aweze kumtumikia. Bwana atusaidie na Bwana atubariki sote, amina.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe Dayo.
Sorry.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sorry, nashindwa kunyanyua mkono.
Amen.
Amen.
Mi ningetaka tu kuongezea point ya rejection. Nataka kuongelea point ya rejection. Tunaona kwamba picha kubwa anayoileta hapa Stefano anataka kutuambia issue ya rejection kwamba hawa watu walimkataa Joseph, our brothers, the sons of Israel, Jacob, walimkataa Joseph. Joseph ni picha kama ya Yesu, na tunaona anataka kuwakumbushia tu kwamba kama jinsi walivyomkataa huyu nani Joseph, ndivyo hivyo wanamkataa Yesu tena. Unaona, anawakumbushia tu, anawapa picha. Sasa ni sisi kujiangalia. Saa zingine Mungu anatoa mifano katika maisha kwa yale mambo ambayo yeye amekusudia, sisi tunakataa, lakini anatoa mifano kwa vitu ambavyo vimepita. Sasa anatoa mfano kwa picha ya Joseph kwamba mlimkataa. Sasa Stephen anataka kuwakumbushia, lakini bado hawakuelewa umuhimu wa picha ile ambayo analetewa ya rejection, kwamba mnamkataa yule ambaye ni mkombozi zaidi. Umeona? Yani yet huyu nani Joseph alikuwa ni savior of the brothers, later on tunaona ndio aliyowasaidia yani kuweza kuendelea na wakaletwa sasa katika ile nchi walioletwa ya Misri. Lakini tukumbushwe tu kwamba mifano hii inavyotolewa ina maana yake, yani kwamba tukumbuke kwamba Mungu anatumia picha mbalimbali kuonyesha ukuu wake, kuonyesha kwamba yote hii ni katika mpango wake. Unaona, basi tuniishie hapo. Nilikuwa tu nimeiangalia hii kama picha mojawapo ambayo Stefano anatuonyesha kwa urahisi kabisa kwamba Joseph, it was just another picture of Jesus.
Amen.
Amen. Amen. Kuna mwingine anayetaka kuongea kabla sijamwita Darazia endelee? Basi karibu Darazia. Umejimute?
Asante sana. Nashukuru sana. Ngoja niende na mimi kwenye point zangu, yani nimeziongelea kimsingi. Ni kweli kwamba kuna comparison kubwa sana kati yao na Joseph kama Yesu, Musa kama Yesu. Kwa mfano kama Musa alikuwa ni intercessor kama Yesu alivyokuwa intercessor, na Joseph naye alitumwa kuweza kuwasaidia, alienda kabla ya wao kwenda kuandalia makao. Kwa hivyo naomba niende kwenye slide zangu. Joy, unaona slide yangu?
Mhm.
Okay. Haya. Mmeongelea kuhusu wivu, kukataliwa, vyote hivyo ni sawa, ni sawa sawa tu kwamba nilikuwa tu najaribu kuangalia na kukompea kwamba Yusufu aliuzwa kwa hizo hela za kwao 20, Yesu aliuzwa kwa 30, wote waliuzwa. Na Yusufu aliuzwa kama mtumwa, lakini Yesu hakuwa mtumwa anyway. Lakini kama ukienda kwenye kitabu cha Walawi wanaelezea kwamba hii bei waliouzwa, aliyouzwa Yesu na aliyouzwa Yusufu ilikuwa ni bei kutokana na umri wao, kwa sababu watu walikuwa wanauzwa kutokana na umri wao. So tunaona hapo kama Yusufu alikuwa umri wake kipindi hicho alipouzwa alikuwa ni kama miaka 5 na miaka 20 hivi. Kwa hivyo dau lake alikuwa kubwa sana kama la Yesu. Kwa hivyo kingine pia tunachoona ni kwamba tunaona jinsi alivyouzwa, waliamua kumuuza wasiweze wasimuue. Alafu na kingine tunaona kwamba Mungu alikuwa naye, hakumuacha. Kwamba hata kama aliuzwa akaenda nchi ya utumwa, Mungu alikuwa mwaminifu, hakumuacha. Alimpa kibali nyumbani kwa Potifa, alikuwa bosi pale na hakutenda dhambi. Hata alipoenda gerezani aliwekwa kuwa kuwatunza wale royal, wale wafungwa wale special. Kwa hivyo unaona kwamba Mungu wakati wote, kama Mungu amekuchagua, yani Mungu hatatuacha. Ni sisi wakati mwingine huwa tunapita mahali tunaona kama Mungu ametuacha. Kwa hivyo ndio nikawa nimeona hii hapa Wakorintho wa pili 16 anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Kwa hivyo na pia anasema kwamba tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa hivyo na sisi pia tunapopita katika popote tunapopita, tusikate tamaa. Mungu mwenyewe, ili mradi Mungu ametupa hilo jaribu, anajua ni mlango gani wa kutokea na kuna mafunzo gani ambayo ametupatia. Mungu mwenyewe anasema hatatuacha. Kwa pia kama hiyo Methali 16:7 inasema njia za mtu zikimpendeza njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Kwa sababu yani hapa tunamuona kama kwa mfano kama huyu Yusufu, kwamba hata kama alikuwa mfungwa na alikuwa accused kwamba alitaka kumbaka mke wake Potifa, lakini kwa sababu alimpendeza Mungu alipata kibali hata kule alikoenda kufungwa. Kwa hivyo na sisi tumpendeze Mungu, tusiangalie yanayopita ni kwa muda tu, lakini tukumbuke kwamba haya mateso na hizi shida tunazopitia ni kwa muda tu, lakini huko mbele tunakokwenda na kitu alichotuandalia Mungu ni cha faida zaidi. Kwa hivyo pia kingine ni kwamba sihitaji kusoma hizi tena. Kingine hii ni mistari tu nimeweka ya kututia moyo. Kwa hivyo na kingine pia ambacho nimekiona, tumtumainie Mungu sio mwanadamu, kwamba Yusufu alipokwenda huko hakumwacha Mungu, bali aliendelea tu kuwa mwaminifu. Kuna wakati mwingine tunapita mahali pagumu, lakini hapo unaona hapa ngoja nifanye tu mambo yangu hapa, ni Mungu atanisamehe ama ni nini, lakini tuwe waaminifu hata katika shida zetu, kwa sababu Mungu hatatuacha, yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tunaona pia Mungu hakumwacha Yusufu, bali aliendelea kumpa favor, alimpa wisdom, fadhila, hekima, na hatimaye alimfanya kuwa mtawala Misri na katika nyumba yote ya Farao. Kwa hivyo uaminifu ni kitu kizuri sana. Tukikaa katika kusudi la Mungu atatuvusha, atatupigania. Alafu na kingine pia ni kwamba Mungu anaandaa msaada kabla ya shida.
Tunaona huyu Yusufu kwamba hichi kitendo cha yeye kuhamishwa kupelekwa kule, tunaona kwamba tunaweza tukasema oh, Mungu alimtesa, alikuwa alionewa, alifungwa, lakini Mungu alijua kwamba yani the bigger picture. Na sisi saa zingine tunapopita katika mapito tunaangaliaga vitu vidogo tu, yani we don't see the bigger picture, kwamba katika hili Mungu anataka kufanya nini. Kwa hiyo tunapopita tuombe Mungu atupe hekima, tuwe na discernment kwamba katika hili what is the will of God concerning this. Je, hii ni trial na kuwa tested? Je, hapa my faith is being built? Je, Mungu anataka nini? Kwa hivyo tuwe na huo moyo wa subira huo. Kwa hivyo Mungu alimpeleka huko ili aende akaokoe wana wa Israeli. Kwa hivyo kama Isaya 46:10 nasema, nitangazae mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu lasimama. Nani nitatenda mapenzi yangu yote. Haya, kingine kwamba tunaona sio kila changamoto jaribu ni baya. Kwa hivyo saa zingine nimeshasema kuhusu discernment. Kwa hivyo vitu vingine ni vizuri tu, Mungu anavipelekaga huko kwa sababu nzuri, sio sababu mbaya. Kingine ni kwamba Mungu anatengenezaga situation. Nimeshaongelea kuhusu hiyo njaa, sihitaji kuzungumza. Kwa hivyo na sisi tunapopita tuulize, kwa sababu inaweza ikawa ni opportunity, Mungu amekuweka ni opportunity. Kwa hivyo kama Yusufu angekaa pale akajisononokea, akawa na jazba, akawa mbaya, asingeweza kufika huku kote ambako Mungu amemwandalia. Alafu pia tunaona kwamba Yusufu anawatambulisha ndugu zake kwa Farao, kwamba na yeye pia kama Yesu pia alijitambulisha, okay, anawatambulisha. Kwa hivyo na sisi pia hapa nilichokiona ni kwamba Yusufu alikuwa proud kwamba ijapokuwa baadaye alikuja kugundua kwamba huyu jamaa ni Mwisraeli, lakini alikuwa proud na kwamba na je, sisi are we proud of our identity? Kwa sababu kama je, kuhusu huyu Mungu ambaye ametuokoa, are we proud kwamba sisi tumeokolewa kwa neema, tunapendwa? Kwa hivyo popote tunapoenda identity yetu inajulikana. Kwa hivyo na sisi tuwe proud. Na pia tunaona kwamba na Yesu naye alijitambulisha kwa wanafunzi wake alivyofufuka. Kwa hivyo hicho hapo, na pia kina Shadrach na Meshach na Abednego, natoa tu mfano kwamba yani walikuwa so proud of their identity, kwamba yani walikuwa ready for anything to happen. Na kama Daniel hakutaka kujinajis kwa sababu alijua yeye ni nani, ametoka wapi. Kwa hivyo na sisi tujue sisi ni kina nani katika Mungu, kwamba tumeitiwa nini, sisi ni wafalme, sisi ni wamiliki. Kwa hiyo tusiishi tu ovyo ovyo, yani tuna status ya kukeep, na the status tulionayo ni status of the kingdom of God, kwa sababu sisi tunamrepresent Mungu. Okay, na kingine tunaona kwamba Yesu atakaporudi tena atarudi kwa utukufu. Na kingine tunaona kwamba ni tumeokolewa kwa neema, mmeshaongelea hiyo kwamba na vyote tulivyo navyo sio kwa ajili yetu. Kwa hivyo chochote Mungu anachotubariki, dada Ayu ameongelea vizuri, dada Jenny, it's not for us, it's for other people, kwa sababu na Yusufu alitambua kwamba yeye aliletwa kwa ajili ya wenzake. Kwa hivyo na sisi chochote Mungu alichotupa it's not for only us, lakini pia ni kwa ajili ya wenzetu. Huyu kingine tunachoona ni kwamba Yakobo alikuwa na imani ya kutukuka, yani imani yao ilikuwa ni exception, kwamba aliwaambia kwamba hata mimi nikifa jamani, msinizike hapa, ni bebeni mnipeleke huko kwenye nchi ya ahadi, kwamba even in death walijua kwamba they must inherit that land, na hawakutaka, they could not compromise it. Na kingine tunaona Mungu ni Mungu wa maongezeko, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo walikuja wakaongezeka. Kwa hivyo na sisi tunapaswa kuongezeka katika kila kitu. Haya, naomba ni stop sharing, naomba tusome hiyo nyingine Joy. Dada Joyce,
Tunasoma ngapi mpaka ngapi?
tunasoma ngoja, tunasoma 20 mpaka 29.
I don't think you have that time, my love. Tuna only 9 minutes. Don't you think labda tujadili hiyo alafu tuifanye hii next week?
Okay, what do you mean tujadili?
Kama kuna mtu ana point ya hizi ambazo zimepita, tumalizie, kwa sababu vinginevyo we'll just rush this one, we won't get anything.
Okay. Okay, haina shida.
Haya, kwa sababu sio nyingi sana anyway. Kwa sababu ningepata mpaka na 10 minutes, Joy, we can just do this ya 20.
Yeah. Okay, let me read it for you then.
Yeah, tufanye hii ya mwisho. Thank you, darling.
Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa, akamlea awe kama mwanaye. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Mmisri. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Lakini yeye aliyemdhulumu mwenzie akamsukumia mbali akisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mmisri jana? Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko. Yeah. Haya, kuna mwenye point? Basi Darazia endelee.
Okay.
Samahani, mimi na point kidogo kwenye hiyo nani, kwenye hiyo mstari wa 20 kuna tumeona hapa yani huyu alivyozaliwa ni kwamba kuna watu Mungu anitoka matumboni, si nisemeje, yani Mungu anakuwaga na kuna baadhi ya hata watumishi wengi ambao tumewaona kwenye hivi vitabu tunavyosoma, anakuwa tokea tumboni Mungu amemchagua au Mungu ana agano lake na huyo mtu, kwa sababu Mungu ana agano kati ya yeye na mwanadamu, au mwanadamu anaweza kufanya agano na Mungu. Kwa hiyo pale Mungu anapokuwa na lile agano na yule mtoto aliyekuwa tumboni, no matter kunakuwa kuna ugumu gani, lakini Mungu bado atafanya nini? Atasimamia lile agano lake. Na ndio maana kama kuna watoto wote walikuwa wanafanya nini, huyu akatupwa, lakini bado akachukuliwa, kwamba Mungu akiwa na agano lake lazima alisimamie. Alafu nakuja nani Musa akafundishwa hekima ya Wamisri kwa uhodari, kwamba Mungu anapokuwa na nani, kuna kitu nimejifunza kwenye haya maswala ni kwamba yani kwenye kusudi lote la Mungu linahitaji uvumilivu, kwa sababu kuna sehemu unapitishwa inaweza ikachukua muda mrefu sana, lakini Mungu ana kusudi lake. Kwa hiyo hapo tunaona kabisa kwamba Mungu alikuwa anajua, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, anajua mwanzo na mwisho, mwisho na mwanzo. Kwa hiyo hapa akajua kwamba lazima Musa huyu nimeweka agano naye na atakuja kudili na hao wa Misri. Kwa hiyo lazima akalelewe kwenye nyumba ya Farao, lazima akajue taratibu zao na mila na kila kitu chao, ili anaporudi kufanya kazi yake anakuwa anaielewa ile Misri in na out. Kwa hiyo na sisi kuna muda mwingine unaweza ukakuta Mungu mwenyewe anakutoa, ulikuwa Dar es Salaam, sasa anakupeleka Kilwa, unajiuliza mimi Kilwa naenda kuishi vipi? Lakini Mungu anakuwa anajua kwamba atakupeleka kule Kilwa kuna vitu utaenda kuviona, lakini baada pale wewe ndio utageuka kuwa mtumishi au kubadilisha katika ufalme wa Mungu katika eneo lile, na inakuwa rahisi kuongea na wale watu. Inaweza ikawa lugha unakuwa umeshajifunza, au mila na desturi zao utakuwa unazijua kila kitu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya ile kazi ya Mungu. Ni sawasawa na mtumishi ametoka Tanzania ajejuage Uingereza, anafika Vigo, anafika tu barabarani anaanza kuhubiri nini na nini na nini, vingine unaweza kukuta una offend watu unaingia jela, lakini kama umekaa hapa you know where to talk na vitu kama vile, na neema ya Mungu inakuwezesha. Ngoja nikaribishe wengine afu na mimi nitaendelea tena kwa sababu muda ni mdogo.
Amen. Amen.
Amen. Karibu Dayua.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaongea pia kwa haraka, tusipo mbali sana na Sister Jenny. Hapa tunaona kwamba Musa, unajua kama mtu una agano na Mungu ameweka utumishi ndani yako. Musa alienda Misri, kule ni sehemu ambayo kama ameenda kuenda kujificha. Kwa hiyo kunakuta wengine wako Uingereza, wako Ulaya, wako sehemu yoyote, lakini Mungu ana agano nao, amewatuma kwenye jamii ya watu wao, wa Tanzania, wa mkoa wao, wa nini. Kwa kuta mtu yuko nchi za nje, lakini bado anawawaza watu wa kwao. Hiyo tukisoma hapa itupe dhahiri kwamba Na sisi inawezekana kati yetu kuna mmoja katumwa kule. Kwa tukae huku, lakini tujue kwamba muda utakapofika lazima turudi kuweza kutumikia kusudi la Bwana kwa wale watu ambao Bwana ametutuma kwao. Na pia tukumbuke pia unapokuwa umebeba kusudi la Mungu, Mungu labda amekutuma kwa jamii yako, kaa ukijua jamii yako itakukataa. Wale watu wote ambao Bwana aliwatuma kwao walikataliwa. Kwa hiyo tujitie moyo hata ambapo Bwana atakapoturudisha katika nchi yetu, kwamba tuweze kumtumikia Mungu katika eneo lile, labda tuweze, Mungu atatupeleka sehemu yote, tujue kwamba tunaweza tukakataliwa kule, lakini katika kukataliwa pia tuweze kujua kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Pia tunaweza tukaona kwamba Musa aliweza kujua kwamba Mungu anataka kumtumia kwa ajili ya kuwakomboa. Kwa hiyo yule mtu aliweza kuongea kwamba wewe kwani umetumwa kuwa mwamuzi wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni uthibitisho. Maana wakati mwingine tunaweza tukawa tunajua kwamba mimi Mungu amenipa wito fulani, lakini hauna uhakika. Kwa adui anaweza akakupa neno ambalo likathibitisha kwamba kumbe Mungu amenituma sehemu hii. Kumbe hivi ninavyowaza, kumbe hivi ninavyosikia rohoni, ndivyo Mungu ameweza, ndivyo Mungu amevyonituma, ndivyo Mungu ameweza kunifanya niwe. Kwa Bwana aweze kutusaidia pia tuweze kujua wito wetu. Tusikae tu nchi za Ulaya, kumbe wito wetu sio huku. Tusikae tu huku. Inawezekana Mungu ametukimbiza huku ili tuweze kupata elimu ya watu wa huku, ili tuweze tukaitumie kwa ajili ya utumishi wake huko. Inawezekana Mungu ametuleta huku Ulaya ili tuweze kukusanya cha huku, ili tuweze tukamtumikie kwa mali tutakazozipata huku, tuweze tukamtumikie kule, kwa sababu inawezekana wengine wameitwa kwa ajili ya watu wa kule, ili Mungu aweze kuwainua watu wa kule. Inawezekana tuko huku, lakini Mungu anaweza akakutumia wewe ili uweze kuinua kizazi kingine ambacho kitakuwa kikimtumikia Mungu. Mungu atumie pesa tunazopata huku ili watu wengine waweze kuinuka kule. Kwa Bwana tusaidie pia tuweze kujua wito wetu, tusikae huku tu kama vile utumwani, kama vile kule kwa Farao, kumbe Mungu ametutuma kwa wana wa Israeli. Bwana atubariki na kutusaidia.
Amen. Amen.
Amen. Ubarikiwe Daiwa.
Na naweza kidogo kama kuna mtu mwingine nichangie tu kidogo hapo kwa Daiwa. Umo umo alipo.
Labda mimi, labda niseme
Ah, basi endelea wewe, endelea wewe, mimi kwa sababu nishaongea, endelea na wewe kwanza.
ya pointi kidogo tu, yaani ya Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Amen.
Amen.
Ya, yani napenda kusema tu kwamba mazungumzo yote, yani pointi zote ambazo tumeziongea hapo au tumezisikiliza, mimi naweza nikaziweka kwenye labda sentensi moja au neno moja ambalo ni sacrifice. Katika Rumi 12:1-2 Mungu anasema kwamba tuwe living sacrifice. Sasa tumeona kabisa Joseph alikuwa kama sacrifice kwa ajili ya kabila lote la Waisraeli, na Yesu amekuwa sacrifice, living sacrifice kwa ajili ya wanadamu wote. Sasa hata sisi tujiweke tuwe living sacrifice kwa ajili ya wote ambao Mungu atawaleta kwetu, yaani majitoleo yetu yawe kwao, kwa sababu tumeona kabisa kwamba tulikotoka wengi tumezungumza kule, tumesoma, wengine ni kwa shida sana, tumekuja huku Ulaya, yani tumepambana, lakini sasa sio kama wengi tumesema sio kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunakuwa sacrifice kwa ajili ya wote ambao Mungu atawaleta kwetu. Yaani tujifunze sana kumsikiliza Mungu anachotuagiza amri, yani akikwambia fanya hivi, yani usisite kwamba mimi si ni mimi nimefanya hii kazi, si nimesoma mimi au labda unaona, yani tuwe tayari kuwa living sacrifice kwa ajili ya wote ambao watakuja mbele zetu. Yani ako ndio kalikuwa kapointika kwangu tu kwamba tukubali kuwa living sacrifice kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe Sister Tina. Jane, kama naona pointi yako.
Yeah. Pointi yangu mimi nitaka kuongelea samahani kidogo, naomba dakika samahani kidogo. Nitaka kuongelea katika zile pointi ya nani ya yule mtu alivyomwambia unataka kuniua kama huyo Misri ulivyomuua. Nilikuwa nasema kuna kitu kwenye Biblia inavyosema kwamba linda sana moyo wako kulishinda vyote ulindavyo. Kuna muda adui anatumiaga mishale ya kujeruhi moyo.
Ukimwangalia Musa, yeye alifanya vile kwa ajili akijua yule anamuokoa ndugu yake, lakini lile neno aliloligusia pale lilikuwa neno kali. Kwa hiyo tujaribu sana tunapoona mishale inaporushwa yani kuidhibiti, yani kwa Roho Mtakatifu atatuwezesha, kwa sababu maneno mengine yamejaa ukali, kwa sababu tunapo accept yale maneno yanakuwa Mungu akai, yani Mungu akai kwenye sehemu ambayo kuna neno limeshikiliwa kwenye uchungu. That's number one. Number two, nimejifunza hapo kwamba hata Musa alivyokimbia, bado yeye alikimbia tu, lakini kusudi lake liko pale pale. Na mimi sitaki kuongea sana kwa sababu tutamuongelea atakaporudi huko, lakini bado nimeona hapa hata kama tukikimbia, lakini kama kusudi la Mungu bado mimi Jeni nitaambiwa ni kule Kigoma kijijini, nitarudishwa tu. Kwa hiyo ni vile vile ni muhimu kuendelea kuomba Roho Mtakatifu, kwa sababu mimi, yani ukiniuliza mimi years back kwamba utanikuta eti mimi niko kwenye hii Bible study na kina Joyce na kina dada Tina, kina dada Lazia, those days mimi ningekuambia no, it can't be. Umeona? Lakini sasa kwa majira haya tunapokuwa tunakaa hapa kila Jumamosi, tunaacha mambo mengi, tunakaa tunamtafakari huyu Mungu. Kwa hiyo tujiulize Mungu una kusudi gani? Labda Mungu ana kusudi na sisi hapa hapa Uingereza, and it's not just only Bible study. Au kwa kutumia Bible study hizi hizi kuna watu wengine wataokolewa, au kuna watu wengine watazidi kumjua Mungu kwa ajili ya kitu hichi kilichoanzishwa. Kwa hiyo tuendelee kutafakari na kumwomba Mungu atuonyeshe kipi ametutuma na ni wapi. Mbarikiwe.
Amen. Amen. Basi karibu Darazia, uendelee.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Okay, na mimi nitajitahidi nisipite hizo dakika 10. Thank you very much. Mbarikiwe sana. Naomba ni share screen yangu. Okay. Okay. Okay, hapa kingine ambacho mmesema naongezea tu kwamba ni muhimu, yani katika seasons ambazo tunapita katika maisha yetu, sometimes huwa tunakosa hizi opportunity kujua kwa sababu sisi wenyewe hatuko yani kiroho hatuko standby. Kwa hivyo na sisi pia tujifunze kama mwanzo nilivyosema kuhusu mateso yana different stages na Mungu ana vitu tofauti tofauti anatufundisha katika yote. Kwa hivyo hapa naona kwamba ni umuhimu wa kufahamu mpango na kusudi la Mungu katika maisha yetu pia na majira ambayo tunaishi, kwamba hata tunaona kwamba katika kipindi hichi wana wa Israeli walikuwa wanalalamika, nafikiri walisononeka, walisema sana. Kipindi kile alipokuja huyu Farao ambao hawafahamu, akaamua kuwaua watoto wao. So hawa watu wangejua kwamba hili ni kusudi la Mungu, wasingelalamika, lakini wangemshukuru Mungu kwamba wokovu wetu umefanya nini, unakuja. Kwa hivyo ndio nikasoma, nikaweka huo mstari wapo wa Mambo ya Nyakati 12:32 nasema yani, na wana wa Isakar watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli kuyatenda. Kwa hivyo yani tumuombe Mungu atupe kujua kwamba katika this situation tunayopitia kwamba je, is it the time has come, the time has not come, am I supposed to move, am I not supposed to move? Kwa hivyo hapa pia ndio tunaona kwamba hata katika kipindi hicho chote kilichokuwa na mateso yanayopitia, Mungu still alileta msaada. Kwa mfano Joseph alipata favor, lakini pia tunaona kwamba huyu mfalme alikuwa amewaambia kwamba watoto wa kiume wakizaliwa muwaue kabisa, lakini hawa midwives ambao mpaka na majina yao yametajwa huko kwenye Bible kwamba wao walikuwa na hofu ya Mungu, Mungu aliweka hofu ya Mungu kwamba yani walikuwa hawawaui hawa watoto. Kwa hivyo watoto wakawa wanaongezeka na Mungu aliwabariki. Kwa hivyo yani hata katika dhiki zetu na shida zetu Mungu siku zote bado atatoa msaada. Kwa hivyo na sisi je, Mungu anapokuweka katika nafasi, it's not for yourself, lakini Mungu anakuweka hapo kwa ajili ya utukufu wake, kwamba wewe kama huyo midwife, Mungu je, hapo katika hiyo kazi aliyokuweka katika familia, je, wewe unafanyaje kuwasaidia wenzako? Aidha ni watumishi wa Mungu ama ni kanisa ama ni ndugu zako ama ni taifa. Kwa hivyo na sisi pia tuwe makini kwamba tuwe kama hawa wakunga wazuri hawa, Mungu anapotupa nafasi, huyu Shifra na Pua, kwamba Mungu anapotupa nafasi pia tuitumie vizuri. Kingine ambacho nimeona ni kuhusu kingine ambacho nimeona ni wema na uaminifu wa Mungu. Yaani Mungu kama kusudi lake bado halijafika na mpango wake, hakuna mtu anaweza kuzuia mpango wa Mungu. Musa alizaliwa kwenye shida, lakini alifichwa kwenye hekalu, yaani alikaa kwenye ufalme.
Na alifichwa, yani zaidi kwamba alifichwa miezi 3 extra. Hapa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hekima. Mungu atupage hekima kama mama yake Musa, kwamba katika kila situation tuwe na majibu, tuwe na masuluhisho, kwa sababu huyu mama yake alienda kumficha. Baadaye Mungu akampa hekima, akamweka kwenye kibasket, aende akamweke kwenye maji. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba kusudi la Mungu lazima litatimia, kwamba Mungu atakuficha mahali popote. Can you imagine kwamba Musa alifichwa palace ya Farao, na katika kipindi hicho hakuna magicians ambao walikuwa very smart, kwa sababu unakumbuka katika pale Musa alivyoenda kwamba aliangusha fimbo yake na wao wengine wakaangusha fimbo. Kwa hivyo walikuwa very good katika mambo ya kufanya magic, lakini Mungu alimficha hapo hapo, lakini hawakumuona au astrologers hawakusoma nyota yake, hawakumuona. Kwa hivyo Bwana, kusudi la Mungu Bwana lazima litafanyika. Mungu atakuficha. Kwa hivyo usikate tamaa popote ulipo, whatever you are going through, as long as Mungu yuko upande wako, God will hide you kama alivyomficha Musa. Kingine ambacho ninachokiona ni nimeshasema Mungu atanyanyua watu kwa ajili yako ili kuweza kutimiza kusudi. Alimnyanyua binti Farao ili amchukue Musa, amtunze na akamfundishe. Na kingine pia tunaona kwamba kila stage katika maisha yetu tunayopita ni darasa na maandalizi ya kusudi la Mungu. Kwa hivyo tujifunze kuelewa why we are passing through katika that situation. Musa, Mungu alimweka pale. Mungu yani hata sisi Mungu ametoka strategically popote tulipo kwa ajili ya kile ambacho anachotaka. Alijua kwamba huyu Musa atakuwa ni mkombozi, kuwaondoa wana wa Israeli, kuwapeleka watu kwenye promised land. Kwa hivyo the only way, asingemchukua tu Muisraeli ambaye afahamu mila na desturi za wa Egyptian. Alimuweka katika that palace ili awe instructed na wisdom na knowledge ya wale watu, ili aweze kuwajua, kuwafahamu. Hata anapoenda mbele za Farao anajua ni jinsi gani ya kuongea na ni jinsi gani ya kufanya. Kwa hivyo Mungu na sisi siku zote, kila darasa ni la kutuequip kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ametuwekea. Kwa hivyo every lesson tunayopitia katika maisha, either ni kazi, opportunity, tusi take it for yani face value, lakini katika kila mahali Mungu anapokupeleka muulize Mungu, hapa umenileta nifanyeje? What do you want me to learn? What are the lessons? Okay, na kingine pia tunaona Musa alikuwa na uraia pacha, ilibidi awe Myahudi na Misri. Kwa hivyo by birth alikuwa Myahudi, lakini by adoption alikuwa Misri. Kwa hivyo na sisi pia ni kama pia Yesu. Yesu pia alikuwa ni Mungu na binadamu. Kwa hivyo na sisi Mungu katika different situations anaweza akatuweka katika different places for a certain purpose. Na kingine tunaona kwamba kila huduma ina neema yake. Musa alifichwa na Yesu pia alifichwa Egypt. Wote walienda kufichwa Egypt, lakini huko pia Mungu aliwatunza. Kwa hivyo kila huduma Mungu anayokupatia kuna resources. Kwa hivyo muulize Mungu kwamba hii huduma ulionipatia, what is it, what are the resources ambazo umenipa? Haya, na kingine tunaona kwamba tuwe na uchungu na mambo ya Mungu. Yaani tunaona kwamba Musa alikuwa consumed with the zeal of God, kwamba yeye ijapokuwa alikuwa ameishi huko kwenye palace, lakini alijua still kwamba yeye ni Mwisraeli na Myahudi. Ndio maana aliona uchungu pale ndugu zake walikuwa wanateswa, ndio maana akampiga yule mtu. Kwa hivyo na sisi pia tuwe na the zeal, kama pia Daudi hapo anasema kwamba yani Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Kwa hivyo na sisi tuwe na uchungu kuhusu kazi, kuhusu Mungu, kuhusu kazi ya Mungu, kwamba yani popote tunapokuwa tuwe ni good representatives, kwamba tufanye yani tuwe na tufanye katika power ambayo Mungu ametupatia na the resources Mungu alizotupa, ili Mungu aweze akasifiwa akatukuzwa, Bwana apate utukufu, lakini tusiwache kwamba maadui zetu wakapata kibali cha kuweza kumtukana Mungu wetu. Namalizia Joy, nimeomba dakika 10. Yes, Mungu afungue macho yetu na ufahamu wetu tuweze kufahamu in whatever situation we are na resources alizoweka. Alafu kingine, oops, now this is me going up and down. Okay, sorry, almost done Joy. Kingine ni Tunaona tena wanazidi tu kumkataa Mwokozi, yani jinsi walivyomkataa Yusufu ndivyo kama walivyomkataa Yesu. Kwa hivyo alitumwa kuja kuwasaidia Yusufu, na Musa pia alikuwa ni mwokozi, lakini hawakumkubali, walimkataa. Na kingine tumsikilize Mungu, tutulie, tujifunze, tukae kwenye mpango na kusudi la Mungu. Kwa hivyo hapa kuna school of thought zingine zinasema kwamba Musa aliwahi sana kwenda kuingilia vile vita. Alipaswa kukaa na kutulia, kujifunza, asikimbilie, kwa sababu yani alianza aliua akiwa na miaka 40, lakini alianza kazi akiwa na miaka 45, no 75. Kwa hivyo that's it. Jamani, mbarikiwe sana. Narudisha kipindi kwa moderator.
Ubarikiwe na wewe.